Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mrembo kutoka Uganda ambaye pia ni mzazi mwenza na Diamond Platnumz, Zarina Hassani Zari, alikuwa nchini Kenya kwa ajili ya kazi zake, ambapo pia alipata nafasi ya kutembelea sehemu mbalimbali ikiwemo Kayole Women's Health Center, ambako huko alishiriki zoezi la kupanda miti na kutoa misaada kwa kina mama, na kutembelea pia shule ya Korongocho Primary School ambako pia huko alitoa msaada kwa wanafunzi. Akiwa nchini Kenya pia Zari alipata nafasi ya kufanya mahojiano na kituo cha redio cha Classic 105 ambako Zari alifunguka mambo mengi kuhusiana na maisha yake, familia yake na mahusiano yake na ex-boyfriend wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwenye interview hiyo Zari aliulizwa kilichomfanya aone inatosha na kukatisha mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, ambako Zari alisema kuwa alishaongea na meneja wake kuwa asiwe anaongea masuala hayo, lakini acha aongee kwa sababu anataka kumotivate na wanawake wengine ambao wako nje wanamsikiliza, na kuendelea kusema kuwa alimpenda sana. Kila mtu anafahamu kuwa alimpenda sana Diamond, lakini kitu kimoja tu, mwanaume akianza kukudharau, yani anaweza kucheat kwa kiasi anachotaka, lakini akianza kukudharau sasa hiyo ni level nyingine, kitu ambacho asingeweza kukivumilia. Na Zari aliendelea kwa kusema kuwa lakini kiukweli alikuwa ni mwanaume mzuri na walikuwa wana muda mzuri pamoja kwa miaka mitatu minne ambayo walikuwa pamoja, lakini baadaye akaona ni kwa nini aendelee kukaa na kumpenda mtu muda wote wakati huo anaendelea kudharaulika na kufanya watoto wake watukanwe, kwa sababu matusi yote anayotukanwa kwenye mitandao sio yeye tu, bali hata watoto wake wanatukanwa. Sasa yeye kama mzazi hawezi kukaa na kutazama tu watoto wake wakiwa wanatukanwa, ilimbidi akatishe mahusiano yake. Zari pia aliendelea kusema kuwa yeye kama mama akiwa na watoto wakubwa tu kwa sasa, akiendelea na mahusiano yake na Diamond Platnumz atakuwa anawafundisha nini watoto wake, kwa sababu siku zote amekuwa akiambia watoto wake wasimdharau mwanamke, na kwa sasa yeye ni baba na mama kwa watoto hao, kwa sababu watoto hao hawana hata anko ambao angeweza kuwaambia. Kwa hiyo yeye ilimbidi aonyeshe kuwa mwanamke hatakiwi kudharauliwa na kumdharau mwanamke si kitu kizuri, hivyo ilimbidi akatishe mahusiano yake ili kuwafundisha watoto wake kuwa kumdharau mwanamke sio jambo zuri, na ndiyo maana mama yao hakutaka kulivumilia. Pia Zari aliulizwa kuwa kwa sasa yeye ni baba na mama kwa watoto hao, vipi kuhusu Diamond, yupo kwenye maisha ya watoto wake? Ambapo Zari alijibu kuwa hiyo ni personal sana, asingependa kuizungumzia, na kuendelea kusema kuwa yeye ni mwanamke jasiri na ana furaha maishani mwake. Zari na Diamond walibahatika kupata watoto wawili, mmoja wa kike ambaye ndiyo mkubwa anayeitwa Latifa maarufu kama Tiffah, na wa kiume ambaye anaitwa Nillan.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.